Barabara wakati wa masika ilikuwa haipitiki, lakini kwa sasa tunashukuru kwa kututengenezea. Hata masika itakuwa tunapita tu kwa usafiri wa haraka bila kukwama. Ilikuwa tunayapata madhara ya usafirishaji wa bidhaa kwenda kuuza, kwenda hospitali, kwenda shuleni. Kwa magari yanakwama, utakuta yamelala siku tatu bado yako barabarani. Ulikuwa unakuta mgonjwa ametokea labda kwenye kitongoji chetu. Sasa ukifika huku usafiri unakwama, inabidi mwanze kubeba kwa machela, mnapita kwenye njia za kule juu ili mkakutanisha barabara, alafu ndio muende kwenye hospitali. Kulikuwa na mjamzito mmoja alikuwa anataka kujifungua, sasa kupitia kwenye kule mbali, kifo kilitokea cha mtoto.
Kwa kweli tunawashukuru kwa kazi mnayoifanya, ni nzuri. Na saa hizi yani na sisi yani tumejaa ni furaha tu, kwa sababu tunatembea tuko huru, kwamba wakati wa mvua wa kiangazi, wakati wa mvua zinaponyesha, yani utakuta yani hapa gari labda inasimama mpaka mvua zinani kwanza zikatike kwanza ndipo waanze kutembea. Madhara ni kwa ajili tu ya mimonyoko kama hii. Kufuatana na kwamba kuna mikorongo, utakuta tu mvua zinapokuja zinanyesha mikorongo inachapa chini, kwa hata gema limegemka linakaa barabarani. Ndio shida za huko kwetu huko. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa hii barabara. Na tulikuwa tunapata shida sisi kama wananchi. Na saa hizi tunavyoona tunasema hivi, kwa nini hivi? Kwa kweli makandarasi walikuwepo hata wa kwamba watutengenezee barabara kama hii. Kwa kweli tulikuwa tunasumbuliwa sana kama namna hii. Kwa kweli pia tunamshukuru hata sijui tuseme bunge wetu, injinia na uchukuzi, tunamshukuru kwa kazi hii anayoifanya huko. Kwa kweli ni kazi ambayo ni nzuri, kwa sababu tunamuitikia rais kwamba jamani, rais kwa kweli kwa vile ametukumbuka, si ni pongezi tu, hatuna nyingine zaidi ya hilo.
Eneo hili ni eneo ambalo linaitwa eneo la Ibungu, ambapo tupo katika barabara ya kutoka Ibungu kuelekea Kafwafwa ya kilomita 46.4. Kuna maeneo kadhaa korofi, lakini maeneo 12 ndio ambayo tumeyapa kipaumbele kuyashughulikia, na eneo hili la Kalembo hapa ni kilomita 5.2 ni miongoni mwa maeneo hayo. Gharama za shilingi milioni 499, hiyo ni sehemu ya kwanza ya mradi wa kwanza, na mradi wa pili unatekelezwa kwa jumla ya shilingi milioni 749. Barabara hii inaunganisha kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya katika wilaya za Ileje na wilaya ya Rungwe. Mwaka 2021 barabara hii ilipata tatizo la maporomoko ya ardhi na kusababisha baadhi ya maeneo ya barabara hii kujifunga. Ndipo serikali ilipotoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa maeneo kadhaa, ambapo kulikuwa kuna kazi tofauti tofauti. Miongoni mwa kazi hizo ilikuwa ni kukata maeneo ya milima na kuongeza upana wa barabara na vile vile kujenga barabara za zege kama ambavyo mnaona eneo hili. Na eneo hili ni kilomita 4.2, lakini kuna maeneo kadhaa tunaendelea kuyakarabati. Kuweka kwa barabara za zege katika maeneo haya kutapunguza tatizo la usafiri kwa wananchi ambao wanaitumia barabara hii, kwa sababu itakuwa inapitika kwa mwaka mzima. Barabara hii ina manufaa makubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Ileje kwa ajili ya kusafirisha mazao ya biashara na chakula. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Januari mwaka huu, na tunatarajia mwezi huu wa 10 mwishoni mradi utakuwa umekamilika. Na kwa sasa mkandarasi yuko kwenye 70% ya utekelezaji wa mradi huu. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha fedha Za kukarabati maeneo haya ambayo itasababisha maeneo haya kuweza kupitika kwa mwaka mzima.
Tunatekeleza mradi huu ambao ulikuwa unajumuisha na kupanua barabara kwa maana kukata ili kupunguza kona na milima, pia kuweka zege sehemu ambazo zinakuwaga ni korofi. Na hata hivyo huu mradi umeanza toka mwezi wa kwanza mwaka huu na tunategemea umalizike mwishoni mwa mwezi Oktoba huu. Na mpaka sasa mradi unaendelea vizuri na tuko kwenye hatua nzuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.